Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Kwa majina anaitwa Mzamiru maarufu MP.
MP, maoni yako kuelekea mchezoni dhidi ya Rivers ya kule nchini Nigeria?
Yeah. Nadhani nikizungumzia Rivers, ndugu mwandishi, nitakuwa nimekosea sana kwa sababu kesho tuna mechi Dar es Salaam. Ni vizuri tungeanza mechi ya kesho ya Dar es Salaam halafu tuangalie Rivers kesho kutwa Jumapili. Kesho wanacheza Simba na Wydad Casablanca. Simba anaenda kucheza na bingwa, timu ya pili kwa ubora barani Afrika, lakini ni timu ya kwanza kwa mashindano ya michuano iliyopita. Lakini wakati huo huo tuangalie Simba ni timu aina gani? Ni timu ambayo ni underdog kwa Wydad. Wydad ni timu kubwa kuliko timu ya Simba kwa sababu jambo la kwanza, Wydad amechukua bingwa mara nyingi, lakini pia vile vile ni bingwa mtetezi. Kama ni bingwa mtetezi, tunakuja tumwangalie Simba, performance yake uwanjani ipoje, aina ya wachezaji wa Simba wapoje. Tunaelekea mechi ya dabi ya Afrika. Dabi ya Afrika nasema hivi kwa sababu Simba kama underdog kwenye michuano hii ya klabu bingwa anakutana na bingwa, lakini bingwa amejipangeje? Ndugu mwandishi, ukiwaangalia wachezaji wa Simba na wachezaji wa Wydad ni mbingu na ardhi, kama alivyozungumza ndugu yangu fulani wakati anatoa mchango wake kuizungumzia mechi kabla hujafika. Huwezi kwenda kucheza mechi ya Wydad ukawa unamtegemea mfungaji wako atakuwa ni nani? Nani, Kibu Dennis? Au unamtegemea Baleke peke yake? Baleke kwa wachezaji wa Wydad ni sawa sana niseme labda na mwokota mipira wa Tanzania. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu uwezo wake bado uko chini. Na uko chini kwa sababu gani? Ni nani atakayemtengenezea Baleke mipira ya kwenda kuwafunga Wydad? Kama Wydad alicheza na nani? Alicheza na Rivers akafungwa goli 2-1 kule kwake. Lakini alivyorudi kule kwake, walivyorudi Morocco katika jiji la Casablanca, akaenda akamfunga goli 6-0. Halafu Simba ndani ya Dar es Salaam mmefungwa na Raja Casablanca ambaye kwenye ligi yake anashika nafasi ya 4, nafasi ya 5, unaelewa? Wakati huo Wydad anashika nafasi ya pili akiwa amepishana pointi moja na nani? Na nani wanaitwa Difaa Rabat. Unaelewa? Sasa unafikiri kitakachomtokea Simba Dar es Salaam kesho ni nini? Naiona Simba inaenda kupata wastani wa magoli 4, inafungwa. Ili apunguze atafungwa magoli 2, lakini anafungwa Dar es Salaam wastani wa goli 4. Halafu anaenda kule anaenda kufungwa goli 6, jumla anarudi na goli 10. Anaiaga michuano akiwa ameishia hatua ya robo finali kwa mara ya 4. Ndugu mwandishi, Simba atafungwa goli 4. Yaani amejitahidi sana, amepunguza, anafungwa goli 2. Kwa sababu gani nasema haya? Simba amecheza na Raja Casablanca akafungwa goli 3-0 kwa Mkapa. Kama amekubali kufungwa goli 3-0 kwa Mkapa, ameondoka ameenda kule Morocco akaenda akafungwa goli 3-1. Jumla amefungwa goli 6-1 na timu ambayo inashika nafasi ya 5 kwenye ligi yao. Lakini wakati huo kwenye makundi ya klabu bingwa, katika makundi manne, Simba ndio timu ambayo imeingia kwa wastani wa pointi za kushangaza. Amefungwa mechi 2 za Dar es Salaam, mechi ya Dar es Salaam na mechi ya Morocco. Amefungwa mechi ya wapi? Ya Guinea. Jumla amefungwa mechi 3, ameshinda mechi 3. Tuangalie amevuka kwa pointi ngapi? Ana pointi 9. Ni nani katika makundi ya upande wa klabu bingwa alioingia kwa pointi 9? Amejinasibisha kwamba ameshinda goli 7. Sawa, ameshinda goli 7. Je, amefungwa goli ngapi? Amefungwa goli 7 kwenye michuano ile, yeye amefunga goli 10, ana wastani wa goli 3 mkononi. Wydad ana goli ngapi mkononi? Ameingia kama mshindi wa pili, yani ameshika nafasi ya pili, akasema yote atakaye kuja mbele yangu nitampokea. Hana jinsi Robertinho kusema hivyo, na lazima apige makofi kwa wakati ule baada ya kutangaziwa kufanywa nini ile inaitwa draw ilivyofanyika, akaonekana anaenda kukutana na nani? Na Wydad ambaye ni bingwa mtetezi. Lazima apige makofi kwa sababu hana njia ya kutokea. Ili atafute njia ya kutokea, aseme hii mechi siitaki au hii timu naiacha na jiuzulu. Yeye anapenda tonge lake. Kwa kuwa anapenda ugali, lazima apige makofi kwamba naenda kukutana na timu kubwa na mimi nitakuwa mkubwa kwa sababu naenda kucheza na mkubwa.
Sasa tuangalie leo hii unaenda kucheza, tuchukulie mfano. Unaenda kucheza, tuchukulie Yanga anaenda kucheza mfano na timu gani inaitwa Mbagala Marketing. Halafu Yanga anamfunga Mbagala Marketing goli 10, unasema Yanga amemwonea Mbagala Marketing. Ni mbingu na ardhi, hawalingani kwa sasa hivi. Kwa mantikio ni sawa sawa na Simba kwenda kucheza na Wydad. Wydad ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu, ni timu ambayo inacheza mpira wa kitabu, na ni timu ambayo ni miongoni mwa timu kama ziko Ulaya, kwa sababu tuangalie mfano kwenye mechi za kombe la dunia. Wa Morocco walisema wao sio wa Tanzania, sio wa Afrika. Sisi wa Tanzania tukasema wale ni Waafrika wenzetu, lakini wakasema wao sio Afrika. Walijinasibisha wakasema wao wakati wanafanikiwa kuingia hatua robo finali walisema wanawashukuru wa Morocco wenzao, yani wananchi wa Morocco na Waarabu. Wanawashukuru wananchi wa Morocco yao na Waarabu. Sasa Waarabu ni Waarabu wa Afrika wote na Waarabu wa Ulaya wa Asia. Sasa tuangalie kwa nini hawajasema wanawashukuru wa Afrika, wao wanawashukuru wa Morocco na wa Afrika. Bimaana ni kwamba michuano hii ya Kiafrika wao wanashiriki tu, lakini wale soka lao ni tofauti na soka letu. Sasa unapokuja kuizungumzia mechi ya Simba na Morocco na Wydad, ndugu mwandishi, hapo inakosa ladha sana. Na bahati haiji mara mbili. Bahati inakuja mara moja. Ukishindwa kuitumia hairudi tena. Tuangalie wanajinasibu wenzetu kwamba mwaka 2003 walifanikiwa kuwatoa nani? Walifanikiwa kuwatoa Zamalek kwenye hatua ya kwanza kwenda hatua ya makundi. Lakini wakati wametoa Zamalek mwaka 2003 mpaka leo wamefika wapi? Wamemtoa Zamalek, wameingia makundi, wakaishia hatua makundi. Mwaka 2018 19 ndo wanafanikiwa kuingia hatua makundi ya klabu bingwa na kwenda robo finali. Wameishia hapo miaka yote. Mara ya kwanza robo finali, mara ya pili unatoka, mara ya tatu robo finali, mara ya nne ya nne robo finali ya hatua ya shirikisho, mara ya tano hatua ya robo finali klabu bingwa, unaingia kwa pointi chache, unategemea unaenda kumtoa Wydad. Ni ndoto. Wanadanganya. Yaani mimi nina imani kabisa tunaenda kuishia hapa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?